Mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa hii leo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu kesi iliyowasilishwa na upande unaoongozwa na Jeremiah Kioni na David Murathe kuishtaki afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kwa kuidhinisha kutimuliwa kwao chamani na kundi linaloongozwa na mbunge wa EALA Kanini Kega na mbunge mteule Sabina Chege. Uamuzi utakaotolewa utatoa mwelekeo mwafaka kuhusu ni kundi lipi linalochukua usukani wa uongozi wa chama cha Jubilee baada ya mgogoro wa miezi kadhaa. Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges yuko upande mwingine wa studio kutupa picha matarajio ya uamuzi wa leo, mambo yalivyo chamani Jubilee. Tenges.
Na Mwitiriri, inasemekana kuwa uamuzi huo ulikuwa umevuja kabla ya kutangazwa rasmi na mahakama hiyo ya kutatua migogoro vya vyama vya kisiasa humu nchini. Lakini hii leo basi tutakuwa tunafahamu mbivu na mbichi, pumba na ngano baada ya mahakama hiyo vile vile kutoa uamuzi huo rasmi mwendo wa saa 8 hivi, ambapo tunatarajia kupata taarifa hiyo kwa kina zaidi. Lakini kumbuka kwamba Fred Mwitiriri, chama cha tawala cha zamani Jubilee kimekumbwa na misukosuko si haba. Kumbuka kwamba mnamo Februari mwaka huu tuliweza kuiona mrengo ambao unaongozwa na Kanini Kega ambaye vile vile alikuweko mbunge wa Kieni na sasa ni mbunge wa EALA, na mrengo ambao aliongoza ulikutana pale Nakuru na kusema kwamba wanawatimua rasmi David Murathe ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee na Jeremiah Kioni ambaye vile vile alikuwa katibu katika chama hicho. Basi kutoka hapo kukakuwa na malumbano si haba, pande mbili zote zikivuta upande wao. Vile vile baadaye tukaja tukamwona rais mstaafu Uhuru Kenyatta vile vile akiandaa kongamano na kuonyesha kwamba bado yumo katika siasa za Jubilee. Kwa hivyo kumekuwa tu na vuta ni kuvute kuhusu ni nani ambaye ana usukani wa chama hichi cha Jubilee, na hivyo baadaye basi tukamwona Jeremiah Kioni na David Murathe wakielekea katika mahakama ya kutatua migogoro au mizozo za vyama basi na kutangaza kwamba wakubaliani na msajili wa vyama vya kisiasa ambaye ni Anne Nderitu kufuatia uamuzi wake wa kuidhinisha kwamba wametumiliwa katika chama cha Jubilee. Basi hiyo ndio hali ambayo imekuwepo kwa miezi sasa, na hii leo basi tutakuwa tunafahamu tu basi mahakama hiyo itakuwa inasema ni nani ambaye rasmi kabisa atakuwa anachukua usukani wa chama cha Jubilee. Fred.
Lakini Tenges, jana kulikuwa na taarifa ambazo tulizipata kwenye mitandao kwamba ni kama uamuzi ulikuwa ushatolewa. Hizo taarifa zilikuwa za kweli ama zilidukuliwa?
Na Fred, katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii basi nimeona watu wakitoa tetesi kama hizo ambazo unasema sasa hivi, na haifahamiki iwapo taarifa hiyo ilivuja kabla ya kutangazwa rasmi, lakini mchana wa leo basi tutakuwa tunadhihirisha iwapo taarifa hiyo ni kama ilivyo tangazwa na kutolewa na mrengo wa Kanini Kega au itakuwa inakinzana na taarifa hiyo. Kwa hivyo uamuzi ambao utatolewa mchana wa leo basi utakuwa ukitupa mwongozo na mwelekeo dhabiti kuhusu ni nani ambaye yuko.